Star TV habari.
Shauri leo lilikuwa linakuja kwa ajili ya oda ya mwisho ilikuwa ni kusikilizwa, lakini ilikuwa kwanza tunaanza na kutaja kwa sababu kulikuwa wenzetu walikuwa bado hawajajibu, na vile vile kulikuwa na maombi mengine madogo ambayo tulileta sisi ambayo tulikuwa tunaomba conservatory orders, yani tuseme ni kama amri ya sio zuio, lakini ni kuiomba kwamba chochote kisifanyike mpaka shauri hili litakaposikilizwa. Lakini tumefika mahakamani na baada ya mashauriano tulikubaliana mambo ya msingi kwamba kwanza mahakama iliona kwamba kuna umuhimu wa shauri hili kusikilizwa kwa uharaka kulingana na hali inavyoendelea katika jamii na uhitaji wa jamii kufahamu position ya kisheria ni ipi kuhusiana na swala hili. Kwa hiyo kikubwa kilichofanyika baada ya majadiliano na mashauriano sisi na wateja wetu, na ili kuwezesha shauri hili la msingi kuanza, kwa sababu kulikuwepo na application au maombi ambayo ingebidi wenzetu wajibu na mahakama isikilize tena, tukae hapo kwa siku kadhaa, ambao labda tuliona ni kama zaidi ya kama siku 21 mpaka 28, ambapo kimsingi tukaona kwamba tutachelewesha usikilizwaji wa shauri la msingi, na mahakama baada ya mashauriano yetu na mahakama ikaona kwamba ni vema sasa kwamba kwanza shauri hili lipangiwe kusikilizwa mfululizo kama tulivyosema, na kwamba hata haya mapingamizi yaliyoibuliwa ya kisheria yote yasikilizwe kwa pamoja, pamoja na shauri la msingi, ili mahakama inapotoa maamuzi itoe kwa uharaka, lakini bila kupoteza mantiki ya haki. Kwa hiyo kimsingi tukakubaliana na ni amri ya mahakama kwamba shauri hili litasikilizwa la msingi kwa mfululizo wiki ijayo kuanzia Jumanne, na mara moja tukishamaliza sisi mawasilisho yetu ya kisheria, mahakama ichukue jukumu lake, kwa sababu mahakama ilikuwa inaona tukifuata utaratibu tuliokuwa tukiwekeana, iliona shauri hili linakwenda karibu mpaka mwishoni mwa mwezi wa 8 au mwanzoni mwa mwezi wa 9, jambo ambalo mahakama iliona itakuwa Watanzania kama hawatendewi haki, hasa likianza kufanyika kwa maandishi, kwa sababu inataka Watanzania waone na washuhudie kipi kinachozungumzwa na kipi kinachowekwa na kuwasilishwa mahakamani. Lakini mahakama vile vile imetujulisha kwamba ilipokea maombi rasmi ya watu waliokuwa wakiomba shauri hili lisikilizwe, kuwe na live stream, tunasema live stream, lakini mahakama ikaangalia kwa kuangalia mazingira halisi na hali ilivyo kwamba kwa sasa shauri liendelee kusikilizwa kwa hali hii ili kutoku establish msingi ambao bado haujaandaliwa kimiundombinu ndani ya mahakama ambao unaweza ukaratibu kwa ufanisi hali hii ya mashauri ya mahakama kutoka nje ya mahakama kwa njia hiyo. Lakini ikasema watu waruhusiwe kuingia bila kizuizi, waandishi waruhusiwe kuja na kuripoti kinachoendelea mahakamani, lakini sio kwa njia ya live stream, lakini kuwa update watu kwa utaratibu ambao hautakuwa wa live kuendana na mashauri au na hali itakayokuwa ikiendelea ndani ya mahakama, kwa sababu kama wote mnaona ukumbi ulikuwa umejaa. Kwa hiyo wakasema watajaribu kuangalia alternative au njia mbadala, kama hata watu kuwekewa speaker ili waweze kukipata na kukisikia kinachoendelea ndani ya mahakama. Kwa hiyo msingi wa nini kilichowekwa leo ni kwamba mahakama inataka shauri hili lisikilizwe na uamuzi utolewe haraka iwezekanavyo ili Watanzania wajue hatima ya bandari yao. Watanzania wanataka waone, hata wasipoona kwa macho wapate updates ya nini kinaendelea. Wale wanaofika mahakamani wawawakilishe wale wasioweza kufika. Kwa hiyo kwa ile hali tu ya mahakama kulitoa shauri kule tulikokuwa tukienda mpaka mwezi wa 8 na kusema wanataka lianze Jumanne na lisikilizwe mfululizo na liishe haraka, ni jambo moja wapo ambayo inaonyesha kwanza mahakama iko serious na inaelewa konsani za kijamii, na jambo la pili kuonyesha kwamba mahakama inataka kulishughulikia jambo hili bila ubabaishaji na kulichelewesha. Kulikuwa na shauri lingine kama hili hili ambao sasa tulikuwa tukijiuliza tufanye consolidation au tufanye nini, kwa sababu imefunguliwa Dar es Salaam.
Mahakama inaona nalo litachelewesha kwa sababu litahitaji majibu. Mahakama imesema inataka tuanze moja kwa moja kusikiliza mashauri haya, na ndio maana uone tofauti na utaratibu wa kawaida ambao ungeanza na mapingamizi ya awali, yatolewe huyu ajibu, huyu ajibu, yatolewe uamuzi. Mahakama inasema yote yaende sambamba, uamuzi ufanyike sambamba, ili haki itolewe kwa wakati na Watanzania waweze kujua nini ni hatima inayohusiana na malalamiko yao yanayohusiana na bandari. Kwa hiyo ukiniuliza kwa kila kilichojiri hapa, nitakwambia I'm optimistic kwamba hatuna sehemu yoyote ambayo tunaweza tukasema mahakama imekuwa kikwazo katika shauri hili. Kama kikwazo kitajitokeza, basi utokeze uzembe wetu mawakili kutokuwasilisha hoja zetu kwa wakati na kutokufanya yale yanayohitajika kufanya kwa mujibu wa kile tulichokubaliana. Sisi kwa upande wetu tumejiandaa. Tunaomba Mungu atupe uzima na afya. Tarehe 4 tukifika sisi tarehe 25 tukifika tutaifanya kazi inayotaka kufanywa na Watanzania wanayoisubiri bila hofu, bila uoga na kwa kiwango cha juu kabisa, kwa sababu lengo letu ni kuishawishi mahakama, kuionyesha kwamba kuna ukiukwaji wa sheria wa dhahiri na kuna ukiukwaji wa katiba wa dhahiri, na iga hii ni hatari kwa usalama wa taifa yetu na urithi wa rasilimali za Watanganyika. Hiyo ndio hoja yetu ya msingi.
Kumekuwa na madai kwamba unatishiwa pengine kutokana na kusimamia kesi hii, labda pengine ungeuhakikishia umma haya madai ni ya kweli, yako mtandaoni tu.
Madai ya kutishiwa sio mimi tu, hata hawa petitioner sasa wameshaanza kupata madai ya namna hiyo. Na vile vile sio kutishiwa tu, hata harassment. Vifaa vyetu tunavyofanyia kazi tunanyang'anywa, tunawekwa chini ya usimamizi wa polisi muda mrefu ili tusipate muda wa kujiandaa. Haya mambo hatuwezi kuyasema, haya mambo hayahusiani na mahakama, yanahusiana na serikali inavyotutreat. Serikali inatutreat sisi mawakili tunaosimama upande wa Watanganyika wanaodai kwamba mkataba huu sio halali kama wahalifu. Ndio maana polisi wanafanya jitihada kubwa. Wote mmeshuhudia tunatukanwa matusi mazito. Hakuna yoyote aliyetutukana na kutushambulia aliyeguswa. Lakini sisi, ikiwemo mimi, ni mtu ambaye nimezuiwa zaidi ya siku 3, napoteza muda kukaa kituo cha polisi. Wamechukua device yangu, licha ya kuambia kwamba device hii ndio nimeifanyia utafiti, ndio ilikuwa na mawasilisho yangu. Namshukuru Mungu kwamba hata tumepewa siku ya Jumanne, kwa hiyo naanza kuanza kazi upya, kwa sababu kazi zote nilizokuwa nikizifanya kwa njia ile device unanyang'anywa. Kwa hiyo hivi ni vitisho, na mimi binafsi nimepokea vitisho. Kwa hiyo tunachozungumza ni kwamba sisi tunaopokea vitisho ndio tunaoitwa kuhojiwa kama wahalifu kwa kutoa maoni, kwa sababu maoni yale yanaonekana hayaungi mkono uwekezaji. Ila sisi tunachokisema kama mawakili, niko hapa kama wakili, lakini mimi ni Mtanganyika vile vile. Kwa hiyo siogopi kusimamia haki za kisheria wala haki za kikatiba, na vitisho hivi wala Watanzania wasiwe na mashaka navyo, tutavikabili. Hatuogopi kuwekwa mahabusu kwa sababu sisi sio majambazi. Sisi tunafanya kazi halali. Wana uwezo wa kutufunga pingu, hawana uwezo wa kufunga pingu akili zetu. Watafunga pingu mikono, lakini akili zitabaki thabiti, tukisimamia maslahi, ulinzi wa rasilimali za Tanzania kwa sababu yetu na urithi ujao. Ndio maana tuko hapa mahakamani. Kama polisi wanahoja, waombe kuwa interested party, waache kutumia bunduki na mamlaka yao ya kipolisi kuingilia michakato na kutuharasi tu kwa sababu wanafikiri kwa kufanya vile watatufanya tuonekane wahalifu au tutaingia upepo. Wanatutekenya na kutupa ujasiri wa nguvu katika hali ya kipekee.
Naitwa Alphonse Lusako, ni mlalamikaji. Nasema nazungumza kwa niaba ya petitioner, na kama kutakuwa na lolote watazungumza. Kitu cha kwanza nimshukuru sana Mungu sana kwa sababu watesi wachache wanaotuwinda wanapigwa vita na usalama wa taifa wenye akili nzuri kwenye taifa letu.
Amina.
Nirudie tena, tuna taarifa za ndani kwamba watesi wachache wanaotumiwa kwa maslahi yao binafsi wanaotuwinda wanapigwa vita na usalama wa taifa wengi kwenye sakata la bandari. Kwa hiyo nishukuru na niendelee kuwapongeza mawakili wetu wote Wakiongozwa na kaka yangu Mwabukusi kwa ujasiri. Hatuna namna ya kujilinda, ni Mungu na hawa watu wa usalama wa taifa ambao wanatupa taarifa, na tunaishi kidigidigi kwa kweli. Leo tutalala pale, kesho tutazima simu hapa kwa sababu ya wahuni wachache. Wakati tunaanza mapambano tulijua consequences zake. Ndugu zangu, sisi ni wanasheria, tumesomeshwa na kodi za wananchi. Panapotokea mgogoro wa kisheria, sisi wanasheria hatupaswi kukaa kimya na kuisaidia nchi. Sasa kumbukeni, nilizungumza tarehe 3 kwamba tuna utatu wa nchi. Serikali imeleta mkataba wa hovyo, imepeleka bungeni, wamepitisha kwa kinyume kabisa na sheria. Walibaki tu majaji kwenye nchi hii, kwenye ule muhimili. Sasa majaji, ndugu zangu, nirudie tena, hawana fursa ya kuita vyombo vya habari kuzungumza. We knock the doors of the court, tunawapelekea petition, wanatusikiliza na wanatoa judgment. Tupo kwenye hatua za kidiplomasia kabisa ambazo zimeruhusiwa na katiba ya nchi. Kumbukeni, hii mahakama sio mahakama ya DP World, ni mahakama ya Tanzania. Kumbukeni, hawa majaji sio majaji wa DP World, ni majaji wa Tanzania. Kwa hiyo naomba nizungumze kuhusu vitisho na kila kitu, na nashukuru sana wazee wetu wamefika, wanaongoza mapambano haya. Nimeona wamefika toka saa 1 asubuhi. Endeleeni kutuombea. Sasa swala la pili, nizungumze kuhusu mkuu wa mkoa na machifu. Mkuu wa mkoa ambaye sio mzao wa Mbeya amekuja kutukabidhi sisi walalamikaji na mawakili kwamba watufanye chochote. Naomba nizungumze hili kwamba binafsi ni mtoto wa Mbeya, nimezaliwa Mbeya, nimesoma Mbeya, nimesoma Manga la kwanza mpaka la 4, nimesoma Mapambano la 5 mpaka la 7, nimesoma Samora, nimekuja kusoma Sangu. Kwa naongea hapa nikiwa kwenye udongo wa nyumbani. Naomba nizungumze tena kwamba naamini machifu walimpuuza. Umeona wapi machifu wanawashughulikia watoto zao kwenye ardhi yao?
Hakuna.
Kwa hiyo tunamtumia salamu mkuu wa mkoa na tutamkaribisha rasmi Mbeya. Hili swala hatutamuogopa, akitaka atuue. Kwa gharama hiyo akitaka atuue. Kwa hiyo tumewaelekeza mawakili wetu, kwa sababu ametutukana sisi ni waizi na mawakili wetu wanatetea waizi. Tumepeleka salamu kwa mawakili wetu kwamba tunataka tumshughulikie mkuu wa mkoa, sio kwa nafasi ya ukuu wa mkoa, kwa nafasi yake, kwa kutufanyia defamation. Na nashukuru Mungu, mawakili wetu wameshapeleka kusudio la kumshtaki na wamempa masharti ya kuomba radhi. Akishindwa kuomba radhi ndani ya muda tuliompa, tunatinga naye mahakamani ni personal.
Amen.
Hii biashara hatutapepesa macho. Watu winde wanavyoweza, lakini tusichafue usalama wa taifa is a general. Naomba nirudie tena. Watu wa usalama wa taifa is a general wenye akili zao timamu wanajua tunapigania maslahi ya nchi, tunapigania maslahi ya Tanganyika. Kwa hiyo hiyo biashara ya mkuu wa mkoa iache mara moja. Alafu kuna miungu na kuna Mungu mkuu.
Kweli.
Tunapopigania malango ya taifa letu yasivamiwe na watu wa nje, tutapigana kwa gharama ya kifo. Tatu, amini jambo la mwisho. Kumekuwa na propaganda hapa kwamba sisi tunadhaminiwa fedha na mashirika ya kigeni. Mimi ndo nayepokea fedha za Watanzania. Secretariat ya hii move ilinichagua kwa sababu ya sifa kadhaa kadhaa walizoziona kwamba nipokee fedha za Watanzania. Tumejaribu kushirikiana na hizi asasi ili wasapoti gharama ya kesi, lakini mpaka sasa asasi zetu hazijatupa majibu.
Tukaja kwa umma kwamba hii kesi ni kesi ya Watanzania. Nirudie tena, sio kesi ya Lusako, sio kesi ya wakili wetu hapa, ni kesi ya Watanzania. Na nitatoa update ya michango sasa. Kwa tukaomba Watanzania kwamba mwenye 500, mwenye 1000, mwenye 2000 achangie gharama ya kesi. Kuna mambo yametokea kuzima hii movement ya Watanzania kuchangia kesi. Mpaka jana tumepokea shilingi 500 500, 1000 za Watanzania, tumepata 700,000 na kama 30 na ushe. Hizi sio fedha, ni fedha za Watanzania wa kawaida, kwa sababu ni shughuli yao. Kwa niaba ya petitioners naomba nizungumze, tutaendelea kukusanya fedha kwa sababu hii ni kesi ya umma na hatutaki kuhalalisha hii movement kwamba kuna wafadhili nje wanatusaidia sisi kupigania taifa. Kwa hiyo Watanzania mtuunge mkono, endeleeni kuchangia. 500, 1000 ni kubwa sana kuwapa nguvu mawakili. Sasa namba ya simu ambayo tuliomba Watanzania watuchangie ni ya Tigo 0718 760 649. Lakini vile vile tulitaja akaunti namba ya benki ya NMB na naomba nizitaje, ni 2 ni 24 71 00 18 58 4. Kwa hizi ndo namba ambazo zinahusika kupokea fedha. La mwisho kabisa, ndugu zangu, kuna masuala ya
Jina.
Jina la Tigo Pesa ni Lusako Mwamwile na jina la NMB vile vile ni Alphonse Lusako Mwamwile. Sasa la mwisho, ndugu zangu, naomba Waislamu kwa Wakristo tuliombee taifa. Kuna hoja za kijinga zinaibuka, wanazungumza kuhusu dini kwenye swala la taifa. Ukichukua ule mkataba hakuna kipengele cha udini. Kuna facts kwamba Waarabu wachukue mali zetu, wakivunja mkataba tusiwe na uwezo wa kudhibiti. Sasa hiyo sio udini, ni fact kwenye nchi. Kwa naomba Waislamu kwa Wakristo kwenye tukio hili tuungane kwa maslahi mapana ya taifa.
Big Star TV habari.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.